Ni kama wale wa mabinti, naomba Mungu anipe mume, unashinda nyumbani. Unafikia kuja mume malaika Gabrieli. Nenda kanisani ukiwa safi. Pita mbele, toa sadaka. Vijana ndo watasema, ai, wife material. Sasa watu watakuonea wapi? Unashinda nyumbani, hata ukija kanisani hutoi sadaka, huimbi pambio. Hata kama pambio haijanoga sana, isimama, sema haleluya hosana. Vijana wanaangalia vitu viwili, haleluya na wewe haleluya. Wanapotangaza harambee kanisani, na wewe jikaze, sema haleluya, amen. 10,000. Vijana hawaioni 10,000 tu, wanakuona na wewe. Kwa hiyo hiyo 10,000, 10,000. Wanajua huyu ni wife material. Kama anaheshimu ibada, anaheshimu michango, huyu ni wife material. Anamjali na Mungu, anamtumikia na Mungu, huyu anafaa. Hasa ukikaa kanisani unakaa kama mdoli. Michango inapita, sijui nini inapita, wewe umegangamara tu kama lina nile la kuuzia nguo. Alafu nategemea watu wakuone. Kijana, onyesha wewe ni mtu mwenye akili. Uko kanisani, harambee unachanga, michango unachanga, na sadaka unatoa. Ndio kijana binti anasema huyu yuko sawa. Hata akinioa atalipa mahali. Kama mtu ni mbaili wa sadaka, unafikiri hata kutolea mahali? Ujaona vijana wengine wanakaa na wadada hawalipo chochote. Wako hapa maua, anaishi na kabinti ka watu, hajakatolea chochote. Unaishi na mtoto watu unazaa naye, hujalipa mahali. Mnaelewa mahali? Hujalipa. Unasema mchungaji, uwezo. Juzi nimewaambia wenzenu kule Nairobi, hata kama huna uwezo, basi tafuta hata paka. Tafuta paka wapelekee father in law na mother in law, wakawasaidie kukamata panya. Na huyo paka wanaweza hata kwa heshima yako wakampa jina lako. Anapopita pale nyumbani nyeu, wanamuita Isaya, Samueli, Joeli, Jackson, Mwangi. Umeshindwa ng'ombe, umeshindwa mbuzi, umeshindwa nguruwe, hata paka.